Kwa majina naitwa Sospeter Michael Ruben, ni mshabiki wa timu ya Nyakagwe FC. Nimefurahi timu yangu kupata ushindi, japokuwa tumepata dakika za salama, ila nimefurahi timu yangu kupata ushindi. Namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda, bado mechi tunaendelea, tuendelee, twende mbele zaidi. Nimefurahi timu yangu kupata ushindi, japokuwa dakika za lala salama, ila nimefurahi. Japo nilikuwepo, nilihudhuria kwa sababu mimi ni mshabiki, lazima nihudhurie, maana yake ni timu ya nyumbani, lazima nishabikie timu ya nyumbani. Japokuwa tulidraw mechi ya kwanza, tulitoa sare ya 0-0. Na imani kocha ameona marekebisho, ndio maana tumeweza kupata ushindi mechi hii.
Kwa jina naitwa Neema, mpenzi wa timu ya Nyakagwe. Naipongeza na viongozi wote wa timu ya Nyakagwe kwa ushindi wa leo. Najisikia furaha kwa sababu ni timu ninayoipenda kuishangilia na ni mpenzi wa timu ya Nyakagwe. Kilichonifurahisha kwa sababu ya uchezaji wa timu ya Nyakagwe, imeenda Nyarugusu imechukua ubingwa wa milioni 1 na hapa bado inapambania ubingwa wa milioni 10.
Naitwa Florida John, ni mkazi wa Nyakagwe. Nimefurahia timu yangu kufunga na wachezaji wamecheza vizuri na nitaendelea kuishabikia na ninaomba endelee kufunga. Nimefurahia tu walivyokuwa wanacheza, wamecheza vizuri siku ya leo.
Kwa majina naitwa Suleiman Jumanne, ndiyo kocha wa Nyakagwe FC. Ni kitu ambacho tunakifanya kwenye mazoezi mara kwa mara na ndio maana tumedeserve kupata hicho kitu kwa sababu ya performance ya wachezaji, tumejituma, that's why matokeo yamekuja kama haya. Ni timu ambayo tunaifahamu na tulijua itaingia kama timu ya pili kama underdog upande wetu, kwa sababu kwenye statistic bado wako chini kwetu sisi. Ndio maana tumejituma na kitu ambacho tulikuwa tunakifanya mazoezini mara kwa mara na ndio maana kimetulipa. Kuanzia dakika 90 zote walikuwa nyuma mpaka mpira unaisha wako nyuma yetu. Kwa hiyo ilikuwa ni sawa tupate hicho kitu. Tunawaahidi wa mashabiki hiki kitu tunaenda kukifanyia mazoezi na tunaahidi mechi ijayo kuna uwezekano mtu akaja kufa saba hapa. Nakwambia kama siala tunaenda kukifanyia kazi hiki kitu, tutakuwa wazuri tu kadri siku zinavyozidi kwenda.
Shamba ni mwenyekiti wa Buli FC na pia ni kocha msaidizi wa Buli FC. Kwa kilichotokea leo ni surprise package kwa sababu mfumo tulioingia nao wenzetu wamekuwa bora kuliko sisi, wameweza kutuadhibu. Kwa hiyo tumeona makosa na mapungufu na mimi tutaenda kwenye viwanja vya mazoezi, tutabadilisha na tutarekebisha, tutarudi kuwa washindi kama tulivyo, kama kawaida yetu. Umeona kipindi cha kwanza ilikuwa ni 50-50, hakutuzidi sana, lakini sababu tulikuwa tunahitaji hii mechi, ndio maana unaona tulifanya sabu zaidi ya 5. Tulitoa viungo tukaingiza mastreka ili tukiamini tushindane nao kwa counter attack. Lakini viungo wetu waliokuwepo wawili wa chini walizidiwa maarifa, kwa hiyo mipira ikawa haifiki kwa mastreka. Kwa hiyo ikalazimu mastreka kurudi chini, ndio maana huduma mara nyingi zikawa zinakosekana. Wenyewe wanasema, lakini uwanjani sisi wenyewe wanaelewa sisi ni mabingwa. Hapa sio mara ya kwanza sisi kuchukua ubingwa. Hata hii waambie wajitahidi wakaze, tukutane fainali. Na pia sisi Ijumaa tuna fainali nyingine na Jumatano pia tunacheza fainali. Kwa hiyo sisi timu yetu ni ya fainali. Kwa maana unaona wao wameemea wachezaji wengi, sisi tunaona ni vijana wadogo. Hata ukiangalia age inatofautiana wao na sisi. Sisi pale ni Brazil ya Tanzania iko huko.